Jubilee walipokuwa katika kaunti ya Machakos, wananasa walikuwa katika kaunti ya Kajiado, na tutaweza kuletea taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Tukiendelea na taarifa zetu, wengi wameonekana kuhangaika kutokana na marufuku ya plastiki ambayo imeanza kutekelezwa humu nchini. Lakini kwa wasichana wa shule ya msingi ya St. Mary's mjini Nakuru, hii tu ni moja ya njia zilizoimarisha juhudi zao za kulinda mazingira na wanaendeleza njia za ubunifu hata bila plastiki shuleni. Tupate taarifa hiyo na Raquel Muigai.
Ni mandhari yatakayokukaribisha punde tu utakapoingia katika shule ya msingi ya wasichana ya St. Mary's mjini Nakuru. Ua lililotengezwa kwa kutumia chupa za plastiki. Ni mbinu inayotumiwa na wanafunzi pamoja na walimu hapa kuimarisha mazingira ya shule hiyo pamoja na kuendeleza masomo yao.
Can learn a lot of things from these bottles. For example, the class ones can go and count them, and also we can learn science, because during the hot day, the bottles expand, and during a cold day, they can contract.
We are really having a lot of waste, which is dirtifying our environment, and by the time it reaches like 2030, ozone layer will be really will be gone.
Hatari inayotokana na uchafu wa plastiki siyo jambo geni kwa wanafunzi hawa, kwani licha ya kutumia chupa hizo kutengeza ua shuleni, wameweza kuzindua klabu ya sanaa wanapojifunza kutengeza vifaa tofauti kutokana na taka za plastiki.
We use a nail to make the hole at the middle of the bottle top. And then we put a string, we run a string through it, and then we dip inside the clear varnish to make them shine. We can make a necklace, and then we use it during the drama festivals or the music festivals.
Madhumuni makuu yakiwa kuimarisha na kuendeleza mazingira safi shuleni, wanafunzi hao wameweza kutengeza vifaa kama vile vishango, chengeu na mifuko, vifaa ambavyo wameweza kuuza kwa wageni wanaofika shuleni mwao.
Like this one.
Mradi huu ulianza mwaka 2015 baada ya mwalimu mkuu kuzuru taifa la Israel.
There you are being taught on ESD, that is Education for Sustainable Development. And therefore, when I came back, I was just thinking of what we can do so that we don't give just education, the academics alone. I shared with a few teachers what we can do with the bottles. Therefore, after getting the group of girls that will do it, we also shared with the support staff. And then we said we are going to own it. Let it be an initiative for not only for the teacher, not only for the teacher, not only for the pupils, but for St. Mary's as a community.
Ni plastiki wanazopata kutoka mikutano inayoandaliwa shuleni, huku wengine wakiweza kuleta shuleni chupa walizopata nyumbani. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu, ni tabia ambayo imewawezesha wanafunzi hao kuwa na hamu ya masomo shuleni.
2010, we got an award of as the most child-friendly school in the Republic, and we have a very big trophy on that. And we still have it. We are still the child-friendly school in Kenya, I believe.
I know a candle lights the other, and if I tell them what we're doing here in school, they're also going to be doing it in their school, and will make the environment very good.
Kwa wanafunzi hawa, mazingira safi ndio chanzo cha kuimarika kwa nchi, vifaa walivyotengeza vikiashiria mapenzi yao kwa uimarishaji mazingira. Raquel Muigai, KTN Leo Wikendi.